Sifa ni yako.
Karibu sana, karibu sana katika kipindi hiki ambacho unakipenda sana, kipindi cha Tumaini Lako kinacholetwa kwako na mchungaji Reverend Charles Mosomi Isaboke. Nataka tuombe. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu, asante kwa sababu ya mpendwa na asante kwa sababu umembariki kutazama kipindi hiki, na naamini hata pake kuwa vile alivyo, utaenda kubariki watu wengi sana kwa jina la Yesu Kristo naomba na kuamini. Nataka useme amen. Hallelujah. Nataka nishukuru sana wapendwa. Nataka nisema asante sana kwa wote ambao mmepiga simu zenu, wengine tumeongea pamoja, wengine mliandika message zenu, wengine nimewarudishia, wengine tumeongea pamoja, na ninaamini maisha yako hayatabaki kuwa vile yalivyo. Wapendwa, sikia, wakati huu sasa nilisema wacha tuhubiri neno, na ninaamini kwamba neno ndiyo itabadilisha maisha yetu. Wacha tusikie utamu wa neno wapendwa. Sababu wapendwa, hii mambo mengine inatuogopesa, eh? Lakini tukisikia neno kuna utamu wa neno. Na unajua neno linatupatia tumaini. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Neno linakutia moyo. Unajua unapokuwa unasoma neno, neno ni chakula. Kitabu cha Mathayo 4:4 inasema neno ni chakula yetu ya kila siku. Neno ni mkate wetu wa kila siku. Jina la Bwana libarikiwe. Sema haleluya. Kwa hivyo nashukuru sana kwa wale ambao umeandika message zenu, kwa wale ambao mlipiga simu zenu, na nataka pia kuwaombea. Nataka kuwaombea, nahisi kwamba niwaombee tena katika jina la Yesu Kristo. Kwa tayari ninapokuombea, wewe ambao unajua ulituma message, wewe ambao unajua tuliongea pamoja na wewe, lile hitaji lako nataka niliombee sana live. Kwa sababu wengine hawaamini napowaambia kwa simu kwamba utabarikiwa, wengine wanaona kama sijawaombea. Lakini nataka nikuombee live sasa. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa sababu ya mpendwa aliandika message. Kuna wengine wanapitia changamoto, wengine wanapitia machungu, wengine wanapitia magonjwa. Naomba Mungu ukutane na mahitaji yao. Asante kwa sababu wengine waliamua na kusema kwamba wanakuhitaji. Wengine waliamua kubadilisha maisha yao. Naomba kwamba Mungu awabariki katika jina la Yesu Kristo. Usiwache hata mmoja aliyeandika message yake apotee Bwana, bali akuje kupokea ile uzima wa milele kwa jina la Yesu Kristo naomba na kuamini. Nataka useme amen. Na wapendwa, kama umesema amen, nataka niseme kwamba wewe umebarikiwa sana. Na hisi leo ni wache kuhubiri, nifundishe kidogo. Kwa sababu wapendwa, kitu ambacho nimekuja kugundua ni kwamba watu wengi hawapendi mafundisho. Na hii ndiyo sababu shida inatokea katika dunia. Neno la Mungu linasema kwamba Yesu alipopanda mlimani alikutana na wanafunzi wake. Na Biblia inasema akakaa chini akawafundisha. So nataka na mimi pia leo nikufundishe tu pole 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 pole, ingarau usikie, na kile ambacho utasikia kitakusaidia, kwa sababu ni neno tu. So kuna maneno hapa Yesu alifundisha wanafunzi wake, na jambo la kwanza alikuwa anasema sio kila mtu ataniambia Bwana Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni. Wapendwa, hii ni ajabu sana. Hii ni ajabu sana. Verse 24. Basi kila asikiaye hayo maneno yangu na kuyafanya atafananishwa na mtu mwenye akili aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba. Ama nianzie juu kidogo. Wengi wataniambia siku hiyo, wacha nianzie 21. Sio kila mtu aniambie Bwana Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni. Wengi wataniambia siku ile, Bwana, hatukufanya unabii kwa jina lako, na kwa jina lako kutoa pepo, na kwa jina lako kufanya miujiza? Ndipo nitawaambia dhahiri, sikuwajua nyinyi kamwe, ondokeni kwangu nyinyi nyote mtendao maovu. Sasa hii unabii umetolewa. Unabii umetolewa. Wengine wanasema unabii Yesu atakuja tarehe fulani. Sijui kama umesikia. Mimi nimesikia. Watu wametoa unabii wapendwa. Lakini hapa Yesu anaongea juu ya unabii. Sio kila mtu ananiambia Bwana Bwana atakayeingia mbinguni. Sio kila mtu ambaye anahubiri kama vile Isaboke anahubiri atakayeingia mbinguni.
Lakini sio kila mtu hata ambaye anasema mimi ni Mkristo atakayeingia mbinguni. Sio kila mtu ambaye anaenda kanisani akosi Jumamosi ama Jumapili atakayeingia mbinguni. Hii ndio haukusikia. Lakini vile nasema ni wale ambao wanafanya mapenzi ya Mungu ndio watakaoingia mbinguni. Na hapa nasema wengine watasema, "Hey Bwana, hatukufanya unabii kwa jina lako, hatukutoa pepo kwa jina lako, hatukufanya miujiza mingi kwa jina lako." Na atawaambia, ondokeni kwangu nyinyi nyote watendao maovu. Sikia wapendwa, kabla hujatoa unabii, omba na uhakikishe umetoa unabii ambao utasaidia dunia. Kuna unabii ulitolewa kwamba mwisho, yani corona itaisha tarehe 27 mwezi wa 3. Na mwezi wa tarehe 27 mwezi wa 3 corona itaisha. Mwingine akasema dunia itaisha tarehe 12. Unabii tarehe 12 imepita, mwezi wa 3 bado dunia haijaisha. Kwa hivyo sio wote. Nataka nikwambie kila ambacho kitatusaidia ni kufanya mapenzi ya Mungu. Na leo nataka nikwambie mapenzi ya Mungu ni gani kama Mkristo, ili uanze kuyafanya, kwa sababu saa hii unashindwa utafanya nini. Sasa leo nataka nikueleze kwamba wewe ambao umekuwa ukienda kanisani lakini hufanyi mapenzi ya Mungu, wewe ambao ni Mkristo ile shujaa, unajua kuna Makristo shujaa lakini haufanyi mapenzi ya Mungu. Nataka nikwambie kwamba Yesu akapeana mfano huu, akasema kwamba mstari wa 23, 24, basi sikia, basi kila asikiaye hayo maneno yangu na kuyafanya, hayo ndio mapenzi ya Mungu. 24 sasa inatuleta vizuri kufanya mapenzi ya Mungu. Na Yesu amesema mwenye atasikia maneno ambayo Yesu mwenyewe aliongea, namba 2, na kuyafanya, huyo mtu atafananishwa na mwenye akili aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba. Mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma, zikapiga nyumba ile isianguke, kwa maana misingi yake imewekwa juu ya mwamba. Sijui kama sasa tuna watu ambao wamejengwa misingi yao imejengwa katika mwamba. Na nataka nikwambie mwamba ni Kristo Yesu. The moment umejengwa katika mwamba hautaogopa. The moment utajengwa katika mwamba hautakuwa na wasiwasi juu ya corona. Hata kama itaenea, hata kama itaendelea kuongezeka. Wapendwa, sisi ni binadamu, lakini kuna aliyetujenga, kuna aliyetusaa, kuna aliyetuweka hapa duniani, aliyetuweka hapa duniani. Lazima tuweke matumaini yetu kwake katika jina la Yesu Kristo. Sema haleluya. Ni wangapi wanasikia maneno ya Yesu? Ni wangapi wanayafanya? Watu wamefika mwisho. Sikia wapendwa, watu wamefika mwisho kwa sababu hawakuwa wanafanya mapenzi ya Mungu. Watu walikuwa wamedharau neno la Mungu. Yaani watu walikuwa wamejifanya wajuaji sana kuliko neno la Mungu. Na Mungu sasa anakuonyesha yeye ni Mungu. Mahali ulikuwa unakimbia hakuna. Zile pesa ulikuwa unapata unaenda kwa usherati nazo hakuna. Zile pesa ambayo ulikuwa unaenda unaiba, mahali ulikuwa unafanya uende naye ukunywe hakuna. Na ndio utajua lazima ufike kiwango cha kusikia maneno ya Yesu na kuyafanya. Basi kama utafanya, utakuwa umejengwa juu ya mwamba. Na wakati umejengwa juu ya mwamba, una matumaini. Wakati umejengwa juu ya mwamba, una uwezo wa kuamini kwamba corona one day one time itapita. Jina la Bwana libarikiwe. Sema haleluya. Utakuwa umejengwa juu ya mwamba, na Biblia inasema mvua ikicha, mvua ikinyesha, mafuriko yakacha. Najua saa hii tuna mafuriko Sai tuna upepo, sai tuna mafuriko na sai tuna upepo ambao unavuma ulimwenguni kote. Lakini sikia, hiyo upepo na mafuriko ambayo inazunguka dunia yote, kama ulikuwa umejengwa katika mwamba, hautatingizika. Jina la Bwana libarikiwe. Kama ungelikuwa na mimi ungesema haleluya. Hautatingizika kwa sababu Biblia inasema mafuriko yakaja na upepo sikafuma, sikapiga nyumba ile, haikuanguka. Kwa nini? Kwa sababu ilijengwa juu ya mwamba. Sikia neno la pili hapa inasema kwamba na kila asikiaye maneno yangu na asiyafanye. Kuna watu wanasikia hata bila Isaboke nahubiri, na bado ukiona vile nasema saa ni wakati wa kugeuka. Saa ni wakati wa kumrudia, kumkaribia Yesu. Andika message, nataka kugeuka. Mwingine anaandika message, nataka uniombee uponyaji. Mwingine anaandika message, nataka kupita mtihani. Mwingine yani hausikii kile ninasema. Saa hii sio mambo ya kupona, saa hii sio mambo ya mitihani, saa hii sio mambo ya changamoto zile ambazo napitia. Saa hii ni kusema pastor, na muhitaji huyu Yesu. Kama utasikia. Na Biblia inasema usiyafanye, utafananishwa na mtu mpumbavu. Nazungumzia juu ya watu wawili. Mtu mmoja ni mwenye akili, mtu mwingine ni mpumbavu. Sababu kunaweza kuwa na wasomi lakini wapumbavu. Kunaweza kuwa na watu ambao wako na mali lakini wapumbavu. Kwa sababu Biblia inasema watu ni wawili, mwenye akili na mpumbavu. Aliyejenga huyo mpumbavu, Biblia inasema aliyejenga nyumba yake juu ya mchanga. Kuna watu wamejenga life yao juu ya mali yao, hapo ni juu ya mchanga. Kuna watu wamejenga life yao kwa sababu wamesoma, hiyo ni juu ya mchanga. Kuna watu wamejenga life yao ati kwa sababu ulisoma Makerere, hiyo ni juu ya mchanga. Watu wameweka life yao ati kwa sababu wao wako katika vyeo fulani, ati kwa sababu uko na cheo fulani, cheo fulani, hiyo ni juu ya mchanga. Ndiposa wapendwa, nataka niwaambie, kama unataka kujengwa katika mwamba, hata kama umesoma, hata kama unafanya kazi, hata kama wewe ni nani, jengwa katika mwamba, na huyo mwamba ni Yesu. Na Yesu alikuja kwa tajiri, kwa aliyesoma na asiyesoma. Hilo ndio neno la Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Na mafuriko yakaja yakaangusha nyumba ile kwa sababu haikujengwa vizuri. Lakini Biblia inasema anguko lake likawa kubwa, mvua ikanyesha na mafuriko yakaja na pepo zikavuma zikapiga nyumba ile ikaanguka, na anguko lake ni kubwa. Wapendwa, saa hii anguko ambalo liko kwa maisha ya watu ni kubwa. Sikia, ni kubwa. Mtu alichukua loan na labda akaweka gari barabarani na haijaenda hata mwezi mmoja, korona ikaingia. Anguko kubwa. Mtu aliweka biashara akalipa nyumba mwaka moja ama miaka mbili na akaweka biashara na korona ikaingia. Anguko kubwa. Kwa sababu haukungojea Mungu, kwa sababu haujajengwa katika mwamba, kwa sababu haukusema Mungu mapenzi yako ni gani na hii biashara ambayo unataka kufanya katika jina la Yesu Kristo. Sikia mpendwa, nataka Mungu atusaidie ili kama inawezekana uweze kuwa na akili, uweze kuwa na akili. Akili ni nzuri sana kwa watu wa dunia, lakini saa hii akili ya binadamu imefika mwisho. Saa hii akili ambayo inafanya kazi ni akili ya Mungu, ambaye tunamtumainia kwamba akili yake itafanya kazi any time from now. Na wakati akili yake itashuka hapa chini, itafanya kazi, itashinda akili ya wasayansi. Watu waliosomea sayansi my friend, sijui kutoka lini korona imeingia usiku na mchana, lakini sayansi haijafanya kitu. Wacha nikwambie, mahali imefika sasa ni sayansi ya Mungu aliye juu.
Yeye akishuka atafanya mambo makubwa katika jina la Yesu. Kama ungelikuwa na mimi ungesema amen. Unajua wapendwa, kitu ambacho kinanipendeza na neno la Mungu ni kwamba haya mambo mawili. Siku moja nilikuwa mpumbavu sana. Wacha nikwambie upumbavu wangu. Sio kwamba ati sikukuwa navaa nguo. Nilikuwa mpumbavu sana. Sio kwamba sikuwa navaa kiatu. Nilikuwa mpumbavu sana. Sio kwamba ati nilikuwa sijui kuongea. Sio kwamba sikuwa na sura, hata kama ni nyeusi, na mimi kwa sura yangu ni wa kipekee. Lakini upumbavu wangu ni kwamba sikuwa najua Mungu. Na wakati hujui Mungu unaweza kufanya vitu vya upumbavu. Wakati wewe ni mpumbavu unaweza fanya vitu vya upumbavu. Mimi nikafanya vitu vya upumbavu. Ulevi ni upumbavu. Usherati ni upumbavu. Kuiba ni upumbavu. Sasa vitu ambavyo nilikuwa nafanya ni vitu vya upumbavu ambavyo vikunipatia mwelekeo, ambavyo vikunipatia faida, ambavyo vikunipatia maisha. Vitu vya upumbavu wapendwa, siku moja vilifikisha maisha yangu mwisho. Ikafika mwisho nikaanza kulilia jicho moja. Kama saa hii watu wanalilia jicho moja. Lakini sikia wapendwa, nilipokuwa nalilia jicho moja, nikapata neno kama hili ambalo nakuhubiria, ambao mtu akasema kuna matumaini. Mtu akaniambia kuna matumaini hata kama unapitia mahali yale ambayo unapitia kuna matumaini. Hata kama unapitia changamoto kuna matumaini. Hata kama unapitia mambo ambayo unayapitia kuna matumaini. Nikasema kweli kwangu mimi naweza kuwa kuna matumaini. Mimi nilikuwa naona siwezi samehewa. Nilikuwa naona zile dhambi ambayo nilikuwa nimefanya, nikaona kama Mungu hatanisamehe. Lakini kumbe kuna scripture katika Isaya 1:18 inasema njoo tusemesane. Yaani kumbe Mungu anafika mahali hata kama tumetenda dhambi anatuita, anasema njoo tusemesane. Hey! Kama ungelikuwa na mimi ungepiga makofi. Wapendwa, Mungu saa hii anataka, anakuita ili msemesane. Na anasema dhambi zako ijapokuwa nyekundu kama theluji zitakuwa nyeupe. Jina la Bwana libarikiwe. Zitakuwa nyeupe kama nyota, zitakuwa nyeupe kama mwanga. Hilo neno la Mungu. Na niliposikia hivyo nikasema, kama kweli Mungu anaweza sema njoo tusemesane, nikakaribia Mungu. Yakobo inasema nikaribieni mimi na mimi nitawakaribia. My friend, sikia, Mungu anasema nikaribie mimi na mimi nitawakaribia. Saa hii hatuna jirani, saa hii hakuna mtu utapigia simu akusaidie, kila mtu analia, hata tajiri analia. Saa hii ni kukaribia Mungu. Saa hii ni kukaribia Mungu. Wapende, saa hii ni kukaribia Mungu. Imagine watoto wako nyumbani na wanakula. Imagine watoto wanakulanga chakula kuliko watu wazima. Na zamani hata wakikula ulikuwa unajua unatoka ulete wakule. Lakini saa hii utatoa wapi ili watoto wakule? Saa hii ni mahangaiko, ukienda sokoni unafukuzwa, ukienda kwa duka unafukuzwa, ukienda mahali unakaa kutoka asubuhi, hata hilo utapata haitoshi mahitaji ya nyumbani. Lakini Mungu anasema njoo tusemesane. Na Mungu anasema nitawakaribia nyinyi mkinikaribia mimi. Na Biblia inasema mtoroke shetani nanyi atawatoroka. Mkaribie mimi na mimi nitawakaribia. Hilo ndio neno la Mungu wapendwa. Sikia, mtu ambaye ako na akili ni mtu ambaye anatafuta Yesu Kristo vile ataokoa maisha yake. Na akili kanirudia, nikajirudia kama mtoto mpotevu. Nikasema mambo ya upumbavu sitaki. Nikasema unajua watu wanaofanya dhambi hawajui kwamba ni wapumbavu. Mtu amevaa suti nzuri, mtu anasoma vizuri, mtu anaongea Kiingereza. Wapendwa, Kiingereza saa hii saidii watu. Hata wale wanaongea, hata wale mahali Kiingereza ilitoka saa hii watu 2000 3000 wanakufa kwa siku. Mahali Kiingereza ilitoka. Wewe usituletee na Kiingereza yako, maana Kiingereza hakuna mahali itakupeleka my friend. Sisemi Kiingereza ni baya, sisemi kusoma ni baya, but let me tell you, saa ingine kuna watu wana Kiingereza na wanalinga. Hata unajua Mkisii akiwa mahali hawezi ongea Kiswahili, hata hawezi ongea lugha yake, hata kwa sababu alisoma. Hiyo ndio malingo mengine mbaya. Jina la Bwana libarikiwe. Nikasema sitaki upumbavu, nataka Yesu Kristo. Na nilipoamua kusema nataka Yesu Kristo, kumbe ninaweka akili. Na hapa Biblia inasema mwenye akili ni yule aliyejenga nyumba yake katika mwamba. Na mimi nikajenga nyumba yangu katika mwamba, na huo mwamba ni Kristo Yesu. Sijawahi kujuta kwa miaka 30 tangu nimempokea Yesu. Sijawahi kujuta wapendwa.
Haijalishi wananiita majina gani. Unajua wapendwa, unaponawiri na Yesu anapokunawiriza, watu wanakuita majina hata mengine yako. Watu watakoroga, watu watakuwa na wivu, watu watakuwa na tamaa, watu watakuwa wanaona kwamba kile mnafanya hata akiwafai. Nataka nikwambie kwamba Yesu ambaye ni mwamba na mimi ninamwamini ataniokoa. Hata wakati napopitia changamoto ataniokoa. Hata wakati wananinena hataniokoa. Hata wakati watu wananisengenya hataniokoa. Jina la Bwana libarikiwe. Mimi ninakaa na imani kama ya Shadrach, Meshach na Abednego. Hey, hata kama wataweka moto, lakini aliye juu ataniokoa wapendwa, maana namheshimu kuliko mambo yote ambayo iko hapa duniani. Jina la Bwana libarikiwe. Sema haleluya. Napoenda malizia, nilipoweka akili nikaokoka na nikatubu dhambi zangu na nikasamewa. Na niliposamewa nikaanza kusikia maneno ya Yesu yakaanza kugrow ndani yangu, moja kwa lingine, moja kwa lingine, moja kwa lingine, mpaka nimefika kiwango hiki ambacho naweza kukufundisha wewe. Na wewe unaweza ukaanza, wapendwa, hujachelewa bado wakati huko. Nataka niandikie message useme, pastor, sijachelewa. Hata mimi nataka nifike mahali umefika. Hata mimi nataka nibarikiwe vile umebarikiwa. Nasikia zile baraka ambazo nimebarikiwa ni baraka za kiroho. Hey, baraka ambazo nimebarikiwa nazo, wakati ninaomba nasikia kwamba nimebarikiwa. Wakati nasoma neno la Mungu nasikia kwamba nimebarikiwa. Zaidi ya kula, zaidi ya kuvaa, neno la Mungu ndiyo baraka yangu katika jina la Yesu Kristo. Sema haleluya. Kama ni pesa, hiyo ni ya kuongezewa. Kama ni gari, hiyo ni ya kuongezewa. Kama ni mtoto, watoto ni ya kuongezewa. Kama ni baraka zozote ambazo niko nazo, my friend, hizo ni za kuongezewa. Baraka ambayo niko nayo kubwa ni ya kiroho katika jina la Yesu. Sema haleluya. Sio kama unakubali maneno ambayo nakwambia, na kama unakubali, nataka ukuwe tayari. Hiyo namba iko hapa, endelea kuandika message. Sema, pastor, sasa nimefika mwisho. Sasa kile ambacho nahitaji ni kujengwa katika mwamba. Andika tu message useme nataka kujengwa katika mwamba. Na utakaposema ujengwe katika mwamba, nitakuombea na utajengwa katika mwamba, na utaanza kuona mabadiliko na maisha yako haitabaki vile ilivyo. Jina la Bwana libarikiwe. Sema haleluya. Nataka niseme kwamba wacha tusikie hiyo wimbo, tutakaporudi tutaomba pamoja katika jina la Yesu Kristo.
Nabii Eliya aliwaita manabii wote wa Mungu bahari. Nabii Eliya aliwaita manabii wote wa Mungu bahari. Lengo la Eliya ilikuwa ni kumthibitisha Mungu wa kweli ni yupi kati ya Mungu wa bahari na Mungu wa mbinguni. Eliya akawaambia watu, nikaribieni mimi. Akachukua mawe 12 akaanza kujenga madhabahu, akaweka kuni juu yake, akaweka sadaka juu yake, akachimba mfereji, akawaambia watu, mwageni maji mapipa 4. Wakamwaga maji mara ya kwanza, wakamwaga maji mara ya pili, wakamwaga maji mara ya tatu. Eliya akaanza kumwita Mungu, Mungu wa mbinguni, we Mungu, we Mungu, Mungu wa mbinguni, na ijulikane kuwa upo. We Mungu, we Mungu, Mungu wa mbinguni, na ijulikane kuwa upo. Moto ukashuka ukalamba ile Sadaka, ukalamba zile kuni, ukalamba na yale mawe, ukalamba na yale mavumbi, ukalamba na yale maji. Watu wakasujudu, wakasema huyu ndiye Mungu anayepaswa kuabudiwa, ndiyo Mungu naye mwimbia, Mungu wa Eliya. Oh, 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 Mungu.
Mungu ni Mungu tu.
Oh, Mungu Baba,
Atabaki kuwa Mungu tu.
Huyu Mungu wa mbinguni jamani,
Mungu ni Mungu tu.
Huyu Mungu wa Eliya
atabaki kuwa Mungu tu.
Maishani mwako mama yangu wewe,
Mungu ni Mungu tu.
Mahali pote unapotembea baba yangu,
atabaki kuwa Mungu tu.
Hata wainuke wamseme vibaya,
Mungu ni Mungu tu.
Hata wamkatae mbele yako,
atabaki kuwa Mungu tu.
Asante sana kwa sababu ya hiyo wimbo ambao umekuwa tamu sana, na unasema ni Mungu tu. Hiyo ndio siri, Mungu tu. Hiyo ndio akili. Akili kubwa ni Mungu tu. Wakati kama huu wapendwa, sio mambo ya kunawa mkono. Sio kwamba niko against kunawa mkono, hata mimi nanawa mkono, lakini mkono kunawa mkono haisafishi dhambi. Watu wamenawa my friend, ukiingia kwa hiyo ofisi unanawa, ukiingia kwa hiyo unanawa, una sanitize kila wakati, lakini haisafishi dhambi. Sikia, dhambi ni kujengwa katika mwamba, na mwamba ambaye ni Kristo Yesu. Na kama uko tayari, nataka nikuombee. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa sababu ya mpendwa ambaye ameamua kwamba saa hii ni Yesu tu katika maisha yake. Saa hii anataka ajengwe katika mwamba, katika jina la Yesu. Baba, naomba ukutane na mahitaji yake anayoyapitia, machungu anayoyapitia, magonjwa ambayo unayapitia, naomba ukutane na hiyo mahitaji yake katika jina safi la Yesu Kristo. Tumeomba hata tukiamini. Nataka useme amen. Na kama umesema amen, wacha Mungu akubariki. Kama uko mahali uko, enda tafuta mchungaji wako. Saa hii ni kutafuta wachungaji, nitafuta hata mimi, tutaongea, tutaomba pamoja na wewe. Jina la Bwana libarikiwe. Sema haleluya. Na makanisa itakapofunguliwa, ninakuambia kwamba ukimbie na miguu yako miwili. Saa hii tumeruhusiwa tu kuhubiri na online na watu 15 kanisani siku ya Jumapili, lakini watu wengine wako nyumbani. Lakini siku makanisa itafunguliwa, nataka ukimbie na miguu yako yote miwili. Na kama unataka kuongea na mimi ama unataka kuandika message, hiyo namba yangu iko hapo chini. Andika hiyo, chukua hizo namba zote mbili, andika message na piga simu yako, tutaongea pamoja na wewe na Mungu atakusaidia wakati kama huu wa changamoto ya corona. Lakini soon and soon, ni habari njema, soon and soon mambo yatarudi kawaida, kwa sababu tunaendelea kuomba. Vile nakuambia hivi, tunaomba usiku na mchana, siku Mungu anasikianga maombi na Mungu anajibu maombi. Kama wakati wa Elia aliitisa Mungu, aliomba Mungu na Mungu akashuka. Hata saa hivi Biblia inasema sisi ni wanadamu kama Elia, na mimi naomba Mungu ushuke. Na kwa sababu wakati Mungu alishuka alilamba kila kitu, na saa hii ataramba kila kitu, na dunia itarudi kawaida, Kenya itarudi kawaida, na maisha itarudi kawaida, biashara itarudi kawaida, kwa jina safi la Yesu Kristo tumeomba hata tukiamini, amen. Barikiwa sana katika jina la Yesu.